Maanake unapookolewa, jambo linalofanyika unazaliwa kwa roho. Ukizaliwa kwa roho, maanake sio mwili tena, wewe ni roho. Nielewa vizuri? Epi ulikuwa ni mwili, lakini kabla ya kuokoka ulikuwa hujazaliwa kuwa roho, lakini kilichokuzaa ni roho. Yaani wewe umezaliwa kwa roho. Kama umezaliwa kwa roho, maanake wewe ni roho. Maanake kuanzia hapo maisha yako yawe sawasawa na roho, sio mwili. Na kuanzia hapo hata vita yako, ndio maana anasema vita vyetu sio katika damu na nyama, bali katika roho, kwa sababu umebadilishwa wewe sio wa mwilini, ni wa rohoni. Kwa hiyo haiwezekani ukapata vita vya mwilini wakati ulishabadilishwa kuwa wa rohoni. Kwa sababu umebadilishwa kuwa rohoni, mambo yamebadilika kwenda rohoni. Na kwenye badiliko hili, maana yake automatically Roho Mtakatifu amekubadilisha. Maana yake matatizo au magonjwa ya kwa baba yako. Unajua kuna watu wengine wana magonjwa ya baba zao, nazungumza pale magonjwa ya kurithi, yale yanatokana na damu. Maana yake wewe hayawezi kukupata kwa sababu wewe umeshazaliwa mara ya pili kwa roho. Maana yake wewe ni roho unaishi, sio mwili. Maana yake kuanzia hapo hakuna mahusiano ya magonjwa ya kule ulikotokea na wewe, ni vitu viwili tofauti. Maana yake kansa ya baba yako, babu yako haitakiwi kukupata, HIV ya wazazi wako haitakiwi kukupata, magonjwa yote ya wazazi wako hayatakiwi kukupata, umaskini wa wazazi wako hautakiwi kukupata. Kwa sababu gani? Umezaliwa mara ya pili.